My Lord Bishop, House of Clergy, waumini wote, hamjambo. Ngai nĩ mwega na bĩndĩ ciothe.
Wega.
Tugaga twacemania mũndũ akaria ta nyina, na ithuĩ tugaga bĩndĩ ti hĩndĩ, nĩ twanyitanĩra no to mwakĩmenya ũrĩa ngugaga. Okay, nimesikia vile Bishop amenena na tumekubaliana, lakini ningependa tu kuongeza kidogo. Kama iko mzozo na watu wanazozana, amani hupatikana kwa sababu na kusikiza unanisikiza. Wiguano ũtingiuma kwĩyarĩria, no nginya ũkorwo nĩ ũrarĩria mwena ũrĩa ũngĩ. Ona mĩciĩ gwitũ masikizano huja sababu wale wamekosana wanasikizana. No ngĩkorwo ndĩraria ũboro ũkĩingĩra gũtũ gũkũ ũkaumĩra gũkũ kũngĩ, kana we waria ngĩigua na gũtũ gũkũ ũkaumĩra gũkũ kũngĩ, maridhiano inakuwa ngumu. Kwa hivyo maombi ni muhimu, ndivyo nchi yetu iweze kuendelea. Na hii nchi ni yetu zote. Hakuna mtu ataweza kumwondoa mwenzake kwa hii nchi, sababu ni nyumba yetu. Tukijua hivyo, basi tuwe na ile utulivu wa kila mtu kusikiza mwenzake, kila mtu kuheshimu mwenzake, na kila mtu kuheshimu haki ya mwenzake na haki ya kila mtu. Na tukiwa Wakenya, sababu sio viongozi peke yake, amani hutoka pia kwa wananchi. Kila mwananchi ampende jirani yake, amtendee yale yeye mwenyewe angependa kutendewa. Siwezi nikaendelea sana, sababu yale yote ningependa kusema iko kwa yale maathani 10, zile sheria Mungu alipatia Musa. Na kwa vile hakuna mtu anaweza kuja kwa kanisa kuamukira bila kujua hiyo, najua walio wengi wameelewa. Kwa hivyo mimi ningependa kusema tutakaa kwa hii nchi sisi sote na tutakaa kwa kusikizana. Ona ingirwo ũndũ atia, ndagika ya muthia ithiraga andu maikara thĩ meka atia, mathikanĩrĩria, the earlier the better. No ndukanjire na niĩ ndigeke atia, ndigakuire, sababu hii nchi ni yetu zote. Mbarikiwe sana, muwe na Pasaka njema. Ninkoragwo na ũmĩrĩru wa mũkristiano, ndĩ wa ACK koguo ndĩ mũkristiano, ũmĩrĩri wa kũmenya atĩ ndĩrakinyĩra ũndũ ũrĩa mboete na ngonue nĩ Ngai, atĩ njĩra ĩrĩa ndĩrathiĩra nĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no ti kuga atĩ ndĩngĩthikĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ nake no aboete Ngai wake, kana atĩa? Tukikaribiana tutasikizana, lakini ni heshimu ni kuheshimu. Mwathani amũteithie. Naam.
Walete, lete. Oh, ni sawa tu.
Thank you so much. Alafu atamuita kiongozi wetu Martha Karua.
Thank you. Asanteni. Mwathani arogocwo. Hamjambo lakini mwaseo. Hey, I know hapa. You see my brother Eugene anajaribu sana kuleta lugha ya Kikuyu na Waluhya karibu, lakini ya Wakamba na Wakikuyu ni the same. Si namna hiyo? Mimi nitakuwa mfupi sana wa maneno. Today is Palm Sunday. Blessed is he who comes in the name of the Lord. And tukaimba Hosana. Tukaimba Hosana, Hosana. Hiyo tu ndio imetuleta. Kuna rafiki moja yangu Mkorino. Anadhini wa Korino, nilikuwa mimi nikiwa a bit concerned about Wakorino. But I was looking at the book of Leviticus, Bishop. If you look at what Moses was instructed by God to do to his brother Aaron. He ended up clad as beautifully as Bishop here. Alafu akasema hata turban ya linen. I think Wakorino walichukulia hiyo wakaongezea. But all of it in the name of God ambaye yuko hai. Ezio Ndung'u ni rafiki yangu sana. In fact, nilikuwa nikiketi pale and I was going to tell your mother, I've not seen my friend Ezio Ndung'u. Anatoka pale upande wa, is it Kimande? Kimende. Aliimba wimbo ambao has become like a national anthem. Ngoro yakwa na yakena. Ngoro yakwa ya tuma tuma. Simunisaidie tuimbe wimbo kijana. Ngoro yakwa ni yakena. Ngoro yakwa ya tuma tuma.
Ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia.
Ngoro yakwa ikaigua ikaigua. Beautiful.
Tondũ nĩwe ũngĩka.
Hey, hebu rudia bwana.
Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega nĩ tondũ ngoro nĩwe ũngĩka atĩa.
Akena.
Mũndũ akuĩte nĩ tondũ waku, wega wake akuire na kĩriũka, na wendo wake arĩ onaguo.
Thank you. Thank you. Kwa hivyo vile askofu alihubiri, tukitoka hapa, we are not even going to address the media. Hatutaki. Tumesikia ile maneno chair lady amezungumza, tumesikia kijana chairperson na wale wengine. Mimi kwa upande wangu nimekuwa mpatanishi, sio tu Kenya hii peke yake, bali Somalia, Sudan, DRC. Naamini Mungu atatusaidia ili matatizo ambayo tuko nayo wakati huu tuyatatue kwa njia ya Wakenya. Kumbukeni wakati ilikuwa Vice President wa Kibaki, nchi ilikuwa imechomeka moto. Ni kweli si kweli? Kumbukeni. Nadhani Wakenya Mungu ametupatia hicho kipawa cha kusahau sana. But let us remember tumetoka wapi na tusirudie makosa ambayo tunayaelewa. Kwa hivyo mimi namkaribisha because we said hatutaongea mengine. I just remembered my friend Ezio Ndung'u. Mnisaidie sana ili on this Palm Sunday, in effect ni kama what we have gone through as national leaders is within the spirit ya Pasaka, spirit ya Lent, so that we can be selfless. Kama Bwana Yesu alikuja mwisho akasulubiwa because of you and me, who are we to complain? Kwa hivyo hatulalamiki. Mother, karibu usalimie. But as she comes, nataka tu niwaambie jambo la kihistoria. The late Archbishop Gaitho, wangapi wanamkumbuka? Wangapi wanamkumbuka askofu wenu Gaitho? Nilimuuliza askofu na akaniambia hata mama bado mnamsaidia. Tulikuja kumzika pale across the road Archbishop Gaitho. Wakati nilikuwa waziri wa elimu, mimi na Gaitho tulihakikisha kwamba shule zote under AIPCA hazinyakuliwe na wengine ama serikali, they remain under the church AIPC. Hiyo ilikuwa kazi ya Askofu Gaitho. Tukisaidia, najua pengine hamuyajui hayo, bado tuko karibu. Na mimi nikienda nyumbani kupitia Ruiru najua kwenda nyumbani kwangu njiani. Kutoka hapa naenda tu, Archbishop anaenda mpaka Matuu, mpaka huko Mwingi nadhani. Kwa hivyo tuko kitu kimoja. Vile askofu alituambia samehaneni. Mkifanya hivyo, the spirit of Pasaka will be with us. Mother,